Mgombea ubunge jimbo la Muheza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA amesema kuwa amesukumwa kugombea jimbo la Muheza kutokana na kero mbili kuu ambazo kwa muda mrefu limekuwa ni tatizo sugu kwa wananchi wa Muheza na ni changamoto ya maji na barabara ya Muheza Amani. Akizungumza na wanahabari mara baada ya kukabidhiwa fomu, amesema kuwa barabara ya Amani Muheza yenye urefu wa kilomita 35 ambayo ipo katika kiwango cha changarawe katika kipindi cha mvua huwa haipitiki, itakuwa ni kipaumbele chake katika utekelezaji wa majukumu yake. Na mnukuu FA anasema, watu wote tunajua kuwa Muheza kuna tatizo la maji. Kwa mara ya kwanza nilikutana na mama mmoja akinionyesha kichwa chake kimemomonyoka nywele, akaniambia ni kwa sababu ya kubeba maji. Na pili, wenzetu wa Amani wanapata tabu sana kwenye kipindi cha mvua, barabara haipitiki. Akizungumzia kuhusu maslahi ya wasanii, FA anasema, nitahakikisha nitatetea mahitaji ya wasanii kwa ujumla nikiwa bungeni kutokana na nitakuwa mmoja kati ya watunga sheria, hivyo wasanii sitawaangusha. Chama cha Mapinduzi kilimpitisha msanii Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama hicho Muheza jijini Tanga uchaguzi wa Oktoba 2020. Chama kilieleza sababu ya kumchagua Mwana FA ambapo kupitia katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho ndugu Humphrey Polepole, wakati akimtangaza alisema kuwa mwanamuziki huyu wa kizazi kipya ni msomi kweli kweli. Tumeona timu yetu ichanganywe na watu ili wasipate pa kutokea, na kama unavyofahamu chama chetu kina mahusiano mazuri sana na wasanii. Kwa hiyo Mwana FA anashika bendera ya CCM katika uchaguzi huu kwenye jimbo la Muheza. Mwisho wa kunukuu. Aidha, baada ya kupitishwa kugombea, msanii huyo alitumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kwa kumshukuru Mungu, ambapo aliandika kuwa Mungu ni mwema sana. Leo ni miongoni mwa zile siku chache mimi nimeishiwa, sina la kusema, alama nyingine kuhusu ukubwa wa Mungu. Kama ilivyo sheria ya uchaguzi inavyoagiza kwamba mgombea anapopitishwa na chama chake lazima aende ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo iko wilayani kwake ili akachukue fomu ya kupitishwa na tume, ya kuteuliwa na tume kukiwakilisha chama chake endapo tu ana sifa ambazo zimeainishwa na tume. Ndivyo alivyofanya Mwana FA kufika ofisini hapo mapema leo na kukabidhiwa fomu hiyo ambayo atakwenda kuijaza, lakini pia baada ya kujaza fomu hiyo atarejesha ili tume waweze kufanya kazi yao.